Ingawa Qurani bado hatujasoma, tutasoma Qurani.
Mimi soma baba, mimi sitaki sijue.
Qurani ziko aya nyingi inasema Yesu si Mungu. There are plenty. Kusoma sura ya 5 aya 72, sura ya 5 aya 75, ziko aya nyingi zinazosema Yesu si Mungu. Sasa na tunayemzungumzia sio mtu mwingine, tunayemzungumzia ni Yesu. Nisomee ya 8:14 Yohana. Sasa swali yangu inatoka kwa Yesu, swali inatoka hapo, short and clear, na unijibu basi, kisha tumalize mjadala.
Kitabu ni cha Yohana 8:14.
8:14.
Anasema hivi 8:14, kitabu ni cha Yohana. Yesu akajibu akawaambia, mimi ningawa najishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ndio kweli.
Aha. Ndio kweli. Yesu anasema mimi najishuhudia na ushuhuda wangu ndiyo kweli. That means ushuhuda ya watu wengine sio kweli, ya Yesu ndo kweli. Nipe mahali Yesu anajishuhudia anasema mimi ni Mungu. Short and clear story itakuwa imeisha. Yesu akisema mimi ni Mungu tutaamini. Akisema mimi ni mtume wa Mungu tutaamini. Sasa nipe aya from the Genesis to the Revelation mahali Yesu anasema mimi Yesu ni Mungu. Ukishatoa hiyo aya, imani yako iko sawa. Ukikosa kutoa, unaamini kitu ya urongo. Sasa toa verse. That's my question. Dakika ngapi imebaki?
Ndio baki moja.
Imebaki moja. Dakika yangu moja nasoma Qur'ani 5:72. Unisikilize vizuri hapa. Hii aya ninayosoma ni kwa sababu I have a bonus minutes ambayo nitasoma. Inasema hivi: kwa hakika bila shaka wamekufuru wale waliosema, yani nyinyi mnaosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa Yesu mtoto wa Maryam. That means wamekufuru wale wanaosema Yesu ni Mungu. Ili iwe huja kufuru, nipe aya Yesu anajishuhudia, anasema mimi Yesu ni Mungu. Ukikosa kutoa, utakuwa sasa wewe unamsingizia Yesu na utakuwa umekufuru.
Okay, sawa. Okay, sawa. Na kwa hivyo nafikiri amemaliza, nafikiri ni upande wenu sasa. Kuuliza swali lake, anaomba majibu. Sijui ni wewe unamjibu au ni mchungaji?
Namjibu.
Okay, mchungaji jibu.
Ametupatia Yohana 8. Ndio msema tu kwa hiyo
24.
14.
Ni vizuri wewe ujisomee.
Mimi hapana, acha asome peke yake.
Nikusomee sio? Inasema hivi
Hiyo tu Yohana 8 hapana 19.
19 eh?
Mpaka chini afu
Basi wakamwambia, yuko wapi baba yako?
aha.
Yesu akajibu, mimi hamnijui wala baba yangu hamumjui. Kama mngelinijua mimi, mungemlijua na baba yangu.
Correct. Atajua.
Maneno hayo aliyasema alipokuwa akifundisha hekaluni katika chumba cha hazina, wala hakuna mtu aliyemkamata kwa sababu saa yake ilikuwa haijaja bado.
Correct. Umesikia sasa baada ya kuambia hivi ushuhuda wangu ni wa kweli, akawaambia hivi. Akamwambia sasa huyu mtu uko tuambia baba yako. Ni nani? Yesu akasema kama mnijue mimi, mtamjua baba aje? Mngenijua mimi mtajua baba. Maana Yesu anataka kuonyesha hivi, haina haja kujua baba ni mimi. Twende kwa Yohana tu, twende kwa Yohana 14 tu, hivi tuliposema hapa ya 14 na 8. Twende kwa Yohana 14:8.
14 8.
8.
14:8 inasema hivi Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Aliyeniona mimi, inasema hivi Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha.
Amemwona?
Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje, utuonyeshe Baba?
Mzee. Unataka kuona
Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu?
na baba yuko ndani? Hiyo jibu inasema tu yote. Jamaa anataka kuonyesha Mungu. Umesikia? Anataka kuonyesha Mungu. Yesu anamwambia kitu. Yesu akashangaa akasema mimi niko na wewe masiku yote. Haujui mimi ni nani? Fikiria kidogo tu hata ni vipi. Niko na wewe masiku yote. Haujui mimi ni nani? Mbona unasema nataka kuona baba? Umeshamuona? Ukiona mimi unaona baba kwa sababu baba yuko ndani yangu na mimi niko ndani ya baba. Ni kitu kimoja. Wewe tangu siku unaumbwa Tangu siku naumbwa. Unaweza kucompare na Mungu. Wewe uko ndani ya Mungu. Mungu ndani yako. Ningekuwa wewe naona Mungu. Yesu amesema hapa nini? Amesema hivi, ukiniona mimi, Yesu alikasirika, akasema mbona umesema unataka kuona Mungu? Na uko na mimi. Ukiniona mimi unafanya nini? Unaona? Simple that. Yesu amesema hapa ni nani? Yesu amesema nini hapa? Hapa amesema ni nani? Amesema hakuna tofauti. Yeye ndio Mungu hapo. Mzee namalizia hapo.
Dakika zako bado sijamalizia.
Hapana.
Bado dakika ziko.
Nitachukua zingine huko baadaye. Nimemjibu kwa hiyo swali yake.
Umejibu kwa swali lako.
Oh, mimi sijaridhika.
Sasa vipi?
Iko sipo mzee wangu. Amesema hivi, ukiniona mimi unaona Baba, kwa sababu Baba yuko ndani yangu na mimi niko ndani ya
Sawa.
Sasa Unasemaje Bwana Anwar?
Baba. Acha ajibu.
Haya maneno mchungaji amesema, umeridhika naye ama hujaridhika naye?
Mimi sikuridhika. Kwa sababu gani? Sijauliza kama Yesu ni baba ama si baba. Sijauliza hiyo. Ningetaka kuuliza hiyo, ingekuwa hiyo ndo amejibu.
Je, wakiri Yesu ni baba?
Sikusubiri. Lakini mimi swali yangu ilikuwa wapi Yesu anasema mimi ni Mungu? Unasikiza vizuri sasa?
Mzee.
Sasa wewe ukaja ukajibu ukasema Yesu ni baba. Sawa, Yesu ni baba. Mimi nitamuuliza Yesu mwenyewe. Yesu aliposema ukiniona mimi umemwona baba, hamaanishi yeye ndo baba. Hakumaanisha yeye ndo baba.
Alimaanisha nini? Alimaanisha nini?
Alimaanisha hivi.
Ndamuonesha hapana, aendelee.
Tulisoma 17:8, 14:8. Mimi nitasoma 14:28. Sikiliza sasa.
Soma.
Maanisha aje?
Anamaanisha hivi, nisikize. Anamaanisha hivi. Mlisikia kwamba mimi naliwaambia naenda zangu tena naja kwenu. Kama mngelinipenda mimi, mngelifurahi kwa sababu naenda kwa Baba.
Si.
Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Kuliko. Hakuna shida.
No.
Hakuna shida mzee.
Yesu anasema, sikiliza maneno, tulia, usirukeruke, wacha sindano ingie, dawa uipate vizuri.
Okay, sawa, sawa. Sawa. Ingie sindano.
Wacha dawa upate vizuri. Yesu anasema Baba ni mkuu kuliko mimi.
Kuliko mimi.
That means Yesu sio baba.
Baba,
Sasa.
Baba ndo mkuu, Yesu ni mdogo.
wacha.
Mzee.
Mimi sasa swali yangu bado mwalimu, dakika zangu 5 bado haijaisha.
Acha namjibu. Namjibu.
Tano
Wewe yako ulikuwa na respond.
Ilikuwa na respond.
Ulikuwa na respond.
na responded.
Wacha asikie kwa Pastor Ryan anasemaje.
Atasema hivi, jibu swali. Wapi Yesu anasema mimi ni Mungu? Short and clear.
Sasa ndio nataka kuambia hivyo. Biblia haiwezi andikwa vile unataka. Kwanza neno la Mungu hili ati kama unataka kujaribu hivi, hapana. Biblia ni neno la Mungu ambayo inaandikwa vile nataka. Wewe ni wewe kufuata vile vile inaandikwa, sio vile kufuata vile unataka.
Biblia imeandika kidogo kidogo,
Biblia hapa hivi,
Tulia, tulia.
namrekebisha hapo.
mzee, Biblia hapa hivi, Biblia inasema hivi, Yesu alikuwa anarifaa Mungu kama baba.
Tulia, tulia kwanza. Ngoja tulia. Tulia, tuache aongee.
Tunakubaliana na hiyo?
Yesu alikuwa anarifaa Mungu kama baba, na akasema baba ni mkuu kuliko,
Kama baba, baba yangu. Sijakataa kwa sababu yeye alikuwa mwana, alikuwa nani? Mwana wa Mungu. Na baba ni mkuu kuliko yeye. Of course ni iko logic.
Baba, walimaanisha nini?
Logic.
Unajua pia lazima tuangalie alikuwa anamaanisha nini akisema baba ni mkuu kuniliko mimi.
Logic. Kuliko mimi. Maki
anamaanisha Mungu is the greatest,
Haya, wacha nikwambie.
yes, ye mwana
Yesu is the mdogo.
Wacha ni
hakuna siku mwana atakuwa mkubwa kuliko baba.
haya.
Kwa hivyo Yesu si mkuu kuliko Mungu.
Ndio nakwambia kulingana na mambo ya dunia hapa hivi, Yesu alikuwa alivaa kama mwana, then angekuwa mdogo.
Baba,
Hiyo mwili alivaa ni ya udogo. Hiyo mwili ya Yesu ni ya udogo.
baba, naam. Ni
Okay, Yesu ngoja, alianza kuitwa Yesu baada ya kuvaa mwili ama kabla ya kuvaa mwili?
Ndio maana ilikuwa mwili. Kabla, before.
Alikuwa anaitwa Yesu. Nipe aya, sikiliza sasa.
ali
Nipe aya Yesu alikuwa anaitwa Yesu kabla ya kuzaliwa.
naam. Baba, ilisemekana.
Mzee, nimekusomea.
Baba, ilisemekana
Atusome
Kwa sababu ukisoma
hata
Biblia.
Luka, subiri,
Mariamu
Tusome Biblia Luka.
ngoja nikurekebishe kidogo kidogo.
Tusome Luka imesema vipi? Luka imesema vipi?
Ukisoma Luka 1:24 aliambiwa utazaa mwana nawe utamwita jina lake Yesu.
Imesema aje? Ataitwa Yesu. Sasa si ameanza itwa hapo.
Sasa ngoja, hapa Yesu anapewa jina la Yesu baada ya kuzaliwa na malaika.
Simeitwa hapo. Na nani? Na nani?
hajazaliwa hapo, hajazaliwa hapo baba, hajazaliwa
Hapana mzee. Mzee niulize swali.
Hajazaliwa, anasema
hapo baba,
Mzee, niulize
utazaa
Ngoja, hii ni utabiri, sikiza, huu ni utabiri.
swali. Niulize swali.
Tunaambiwa nawe utachukua mimba, nawe utazaa mwana,
Ataitwa.
ataitwa.
utamwita nani?
Yesu, Yesu.
Yesu. That means kabla azaliwe hufai kumuita, ni mpaka kwanza azaliwe ndo aitwe mwana.
Hapa mimi nakuuliza, mzee, nikuuliza swali hivi, nakuuliza swali mzee.
Baba, nikuelewa, nikuelewa tu
Kulinga mbele ya Yesu na jina gani ilikuwa
Sasa swali yangu, mwenyekiti, mimi narudisha lalawama kwako. Huyu bwana nimemuuliza swali very simple, na swali yangu ajibu, kama hakuna aseme hakuna.
Si nimekujibu.
Wapi aya? Nisikiza, narudia swali yangu. Wapi aya ndani ya Biblia Yesu anakiri, kwa sababu kwa maneno yake anatuambia ushuhuda wangu ndiyo kweli. That means ushuhuda ya wewe na watu wengine si kweli, ya Yesu ndo kweli.
Aha. Aha.
Wapi Yesu anashuhudia, anasema Mimi Yesu ni Mungu, nipe kama iko.
Na
Haya, mpe nafasi.
Nipe aya.
Mpe nafasi, mpe nafasi.
mimi nikakujibu
Anipe tu aya nisome.
Ah, mpe nafasi, mpe nafasi.
mzee.
Ongea.
Aya tu, mimi
Nyinyi ni
Nafasi ni yako.
nataka verse.
Nafasi.
mashahidi wangu vile nilisema mzee, mzee
Sitaki maelezo mengi, nataka verse.
Mpe nafasi.
ache.
Peana tu aya wasi.
Mimi nilisema hapana, hapana,
Nipe tu aya nisome basi.
Mpe nafasi.
hapana.
Anipe tu aya
Mimi mzee
Mpe nafasi, mpe nafasi aongee.
mwenyekiti.
Naomba umpe nafasi na yeye arespond.
mwenyekiti,
Aya, sawa, respond na unipe aya.
Eh.
mimi nilipoanza vizuri nilikwambia kila mtu yuko shahidi, kwambia kwamba hakuna mahali kwa Biblia ambapo Yesu alisema mimi ni Mungu.
Ah, hakuna mahali Yesu anasema nini?
Nilikwambia hivyo, nikwambia kwamba yeye aliitwa mwana, ataitwa mwana Mungu, atatembea kulingana na mwana wa Mungu.
Hebu kwenye Biblia, rudia mwenyekiti, mimi ningependa arudie hiyo maneno kwenye Biblia, naomba tu arudie.
Ah, Anwar. Naomba hivi, naomba hivi. Naomba nimeshaelewa.
Nimesema
Swali ameshaelewa.
Umesema nini?
hivi nilipoanza kwa Biblia hii hakuna mahali Yesu yeye ni Mungu.
Umesemaje? Kuwa anasema. Kwa hivyo hakuna kwenye Biblia mahali Yesu anasema mimi ni Mungu, si ndio?
Ilibidi mimi nakwambia si simple, simple.
Ah, Anwari,
Hakuna.
Hakuna, hakuna.
Oh, mimi nimeelewa jibu.
mpatie nafasi.
Nimesema hivi, hakuna mahali Yesu pekee yake alisema yeye ni Mungu.
Mpatie nafasi. Mpatie nafasi tafadhali.
Nimesema kwa sababu lazima angetembea na vile malaika alisema. Ataitwa nani? Mwana wa Mungu. So Yesu alikuwa anajirifaa kama mwana wa Mungu.
Kwa hivyo si Mungu, haja ya kujirifaa na Mungu.
Umesikia? Kwa dunia kujirifaa, lakini sasa yeye matendo yake kila kitu alikofanya ni uungu.
Nipe matendo moja Yesu ambaye ni ya uungu.
Tofauti.
Tulia, tulia, nataka tuwe taratibu.
Matendo moja ya uungu.
Ay, kusamehe dhambi.
Anwar, tulia. Naomba tulia, tulia kwanza.
Acha nimujibu kusamehe dhambi kwa Biblia.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Najua hatuendi taratibu.
Mimi namuonesha.
Hatuendi taratibu. Nataka tuende taratibu.
Semesema hivyo.
Ngoja mchungaji, Naomba ngoja kidogo Anwar.
Mimi nimeelewa mwalimu mwenyekiti. Upande wao.
Na tulia kwanza Anwar.
Nimeelewa kuwa hakuna aya
Anwar tulia, tulia mimi mwenyekiti. Tulia, nataka tuende taratibu. At least na tuende ionekane kitu iko mzuri. Sasa yeye swali ulimuuliza na akatoa majibu yake.
kuwa
Akatoa majibu yake. Nafikiri imeeleweka vile ametoa majibu yake. Na nikakupatia time na wewe ukarespond, ukamwambia hujaridhika na swali lako, na yeye akatoa majibu mengine. Sasa ili tusishinde pale, nafikiri wale wanasikiza hawa ndio wanafaa kuamua, sio wale wenye kusikiza.
Bwana mwenyekiti, mimi nataka iwekwe clear vile alivyosema. Amesema hivi, kwenye hii Biblia hakuna mahali Yesu amesema mimi ni Mungu. Si umesema hivyo?
Yeye peke yake.
Bas, short and clear. Kwa kwenye
Kwa hivyo
Yeye peke.
Biblia kama hakuna, mimi
umeridhika hapo?
Unaridhika hapo?
nimeridhika kuwa kwenye Biblia hakuna mahali Yesu
Umeridhika?
Yeye mwenyewe amesema yuko Mungu.
anasema mimi ni Mungu kwenye Biblia.
Lakini
Haya,
Kwa hivyo.
sikia, sijasema.
haya, basi sasa swali ni sasa ni upande yako sasa. Sasa.